Ni bodi ya madaktari wanaoteuliwa na madaktari na jukumu lao ni kusimamia nidhamu kwa madaktari wanaopatikana na hatia, jambo ambalo sasa limeibua hamaki kwa wanasheria nchini ambao wanasema kwamba kwa haki kutendeka wakati kesi inawasilishwa mbele ya bodi hiyo ni kama kutia maji kwenye gunia.
Ndio ukae katika ile bodi umechaguliwa na madaktari. Sasa utaendaje pale wewe tumekuchagua wewe alafu useme tuanze kutolewa kwa tusifanye kazi?
Pendekezo lao kwa sasa ni sheria kubadilishwa na washikadau wengine kuhusishwa kama vile viongozi wa kidini, wanasheria na makampuni ya bima ili kuona kwamba haki inatendeka.
Kitu kinatakiwa kufanyika si kuvunja bodi, ni kubadilisha sheria. Ili hata kama hiyo bodi ingekuwa katika sheria inayofaa ingefanya kazi vizuri. Hata ukitoa wale wako pale kwa sahi na uweke wengine na sheria ni ile ile, hautasaidia.
Ni bodi ambayo tayari imetwikwa jukumu la kuendeleza kesi dhidi ya Gladys Silia, na hivyo kuibua swala, je, kuna uwezekano wa kuwafikia suluhisho la tatizo hili na haki kutendeka?
Wako na kesi nyingi sana ambazo hawajatekeleza. Hata hii ikienda kule itachukua muda, ziko nyingi.
Kulingana na wanasheria ni kwamba iwapo mhadhiriwa hajaridhishwa na uamuzi wa bodi hiyo, ako na haki ya kufungulia mashtaka hospitali au daktari husika. Lakini je, nani anapaswa kugharamia mahitaji yake?
Hiyo ridhaa ama hizo pesa takiwa zilipwe na hospitali.
Kinachosubiriwa sasa ni kuona iwapo bodi hiyo itafanyiwa mabadiliko. Zubeida Kananu, KTN Leo.